Hustle. Mtaa kwa mtaa, tukisonga na Coco FM. Mtaa kwa mtaa.
Alright, kama kawaida pia ndani ya Janjaruka 254 hustle pale mtaani. Tunaingia pale mtaani kupiga story na wengi zaidi ambao wanapiga hustle kila siku ya wiki, na bila shaka leo niko hapa maeneo ya Kilifi Charamai, ambapo kuna kijana ambaye anazidi kupambana zaidi kupiga hustle hapa na pale. Yeye anajituma hapa kama unavyoona zaidi pia machine, lakini kabla ya kuingia details kabisa, labda tukuone mtazamaji pale wa Coco FM akutambue zaidi, wanakuitaje?
Naitwa Madara Jack Oyoo.
Madara Jack Oyoo.
Yes.
Okay. Sawa sawa. Oyoo, hapa unapiga bizi, naona pia natengeza zile ni ice ama naitwaje zile? Ramba ramba.
Yeah. Ramba ramba ice.
Ramba ramba. Mbona ukafikiria kutengeza ramba ramba? Idea ilitoka wapi?
Idea ni ukiangalia uconsider huku Kilifi ni joto na watu hawezi access hiyo mambo ya kununua maji 50 bob, kununua maji 25, it's very expensive. But ramba ramba unapata ni ya 10 bob and wholesale ni 6 bob. So unapata wengi wako na pesa kidogo na wanaweza access kununua rambaramba. So I decided just to start this business, which is very nice to me.
Experience ya kutengeza ulitoa wapi?
Experience ya kutengeneza naweza sema ni sahi ni mwaka moja, kwa sababu before nianze nilikuwa nafanyia mtu, na pale sasa alikuwa anatengeneza, mimi nauza. Na wakati nimeenda kuchukua nilikuwa naangalia ni mixture gani anatumia na ni time gani anatumia na anazitengeneza aje. So with the time pia mi nikagain hiyo experience na experience pia ya kuuza, nikaona pesa iko, nikaamua tu nijitume nianzishe hii yangu. Yeah.
Na labda I understand pia Oyoo wewe ni mwanafunzi zaidi.
Yeah. Currently I'm still a student at Pwani University. Nasomea ualimu. Yeah.
Okay. Now, how do you balance classes na swala hili la kuweza kutengeza rambaramba hapa?
Okay, ukiangalia campus level lesson, maybe kwa siku unaweza kuwa na lesson mara moja, which is only 2 hours, and you have the rest of the hours to do other things. So unapata wengine wakienda kucheza pool, mi nakuja hapa kwa biashara yangu naanza kutengeneza, na nahakikisha tu the rest of the day niko tu hapa. Kama nikimaliza kutengeneza pia naweza pata time ya kwenda kuuza hata mimi mwenyewe.
Okay.
So with the education na balance tu vizuri, hainipei pressure mingi.
Alright. Now, hizi mashini zote hapa Oyoo, I understand pia they might be very much expensive. Eh? Kuanzia mashini hapa na pia naona kuna marangi hapa, jokofu pia liko hapa, naona pia kuna gasi hapa na kuna vitu hapa. Where did you get the capital kuweza kuanzisha business kama hii?
So kuanzisha biashara, sometimes we say that capital is not the big issue. The big issue is the idea na kukuwa na hiyo heart na desire ya kuanza kitu. So capital yote yenye imeenda hapa ni 216,000. But to find that the total amount is not my own contribution. I have some partners who have decided to support me financially. But now when I came with the idea, I shared to friends of mine. We are 9, and just to mention their names because I love them so much, they normally understand me. We have Steve Asir, who is the general manager. We have Leila Gonzi, pia yeye ni treasurer. Tuko na Brian Okunyo, tuko na Salome Charo, tuko na Najma, tuko na Agnes Katheo na Cornelius Kipruto. They are friend of mine pia, au bado ni student na tunaelewana na tunafanya hii kazi pamoja.
Okay.
Yeah.
So mnazungusha ama what do you do?
So sisi hapa tunatengeneza na tunapeana ki wholesale. Tuko na cooler boxes zetu ziko hapo hapo mbele nje, zingine ziko hapa ndani. Hizi cooler box tuna ingine ndio hii. Such cooler boxes tunapeana, yeyote anataka kuuza anakuja tunampangia hizi ice na anaenda anauza. Yeye anauza 10 bob, sisi kwa kila ice anatuletea shilingi 6. Yeye shilingi 4 ya juu ni yake. Yeah.
Okay.
Yes.
So tuseme per day hizo boxes zinaenda ngapi?
So per day, kwa sababu freezer yenye niko nayo ni kidogo, inabeba 640 ice. Inamaanisha hizo boxes, box moja inabeba 300 ice. Sasa per day nikipeana watu wawili inabidi wachukue 300 ice each. Lakini wakati mwingine unapata napeana mwingine anaenda na ice 100, mwingine 150. So napata vijana wengi at least wanapata kazi. So per day na supply 600 ice.
Production ya kwake pia unafanya kama hii inafanyaje? Per hour, per second?
So hii mashini In 40 minutes ina produce 160 ice. Yeah, 160 ice kwa sababu mold moja kama hii inatengeneza ice 40. As you can see hapa ndani already kuna ice 40. Hii pia iko na 40, hii pia 40, hii pia 40. So in one hour na produce ice 160. Yeah.
Okay.
Yes.
So inamaanisha hata per day kama tu mashine iende hivyo na steam and everything else, unaweza tengeneza nyingi tu zaidi.
So kenye inafanya na stopisha kuproduce ni ice yenye inaenda kwa freezer. The moment nimeshatengeneza ice 640, which is 4 round. Hii kitu natengeneza 4 round. This is one round sahi, which ni ice 160. 4 round itachukua ice 640. Baada ya hiyo freezer itakuwa imejaa. Sasa nafunga mashini, ni kuongoja wale wanakuja kuchukua ice, wanakuja wanachukua, wenye wananunua direct from the shop pia wanakuja wananunua.
Okay.
Yeah.
Na labda sasa hivi so far so good, challenges ambazo unapitia kama gani?
So far challenge yenye nasema ukuwa na hii sector ni only stima ikipotea ama mvua inyeshe so that watu waweze peleka ice nje. Those are the only challenge. Hakuna challenge ingine inaweza interfere na hii business. But so far hapa Kilifi unapata almost 4 months mvua ijanyesha yenye inaweza zuia kwenda kuuza ice.
Okay.
Pia stima pia I thank the Kenya Power, the stima iko sawa, ikipotea within 30 minutes imerudi. So which challenges bado sijapitia sana.
Okay.
Yeah.
Oyoo, wewe pia pamoja na vijana wenzako, wanafunzi wenzako pia mjamaa kwamba pia mzidi kufungua kitu kama hii and so far inawapeleka vizuri zaidi. Unaambiaje mavijana wenza pale mtaani ambao pia bado wanang'ang'ana zaidi pia? Tunajua zaidi pia kwamba ajira ni shida zaidi. What do you tell them hasa katika kutoa ile fear, kuja na idea kama hii, kama nilivyozungumzia kama pia sometimes kama with idea acha pesa kando.
Yeah. Kwanza kabisa kenye nataka kuambia vijana, haswa wale ambao hawana kazi, wakuje hapa wachukue ice waende wauze. Hapa this business kuuza ice, you start with a zero capital. What do I mean? Unakuja hapa tunakupangia ice, unaenda unauza kwanza, ndiposa utatoa 4 bob yako kwa kila ice, then unatuletea 6 bob kwa kila ice. So you find that wewe uko hapo na una kazi, kuja nikupee kazi ya kuuza ice, kutembeza, utapata pesa yako. Na kwa wale wenye pia hawana cha kufanya, just find an idea, come with that idea, write it down. There are people outside there who are willing to support. If you have the idea, mi wakati nilikuja na hii idea, kwanza nilikuwa naogopa, I try to imagine hiyo 260,000 and 16,000 nitatoa wapi. But when I draw the idea, nika target, nikaona market itatoka wapi, production itatoka wapi, ni what are the target group wenye na target. Then I wrote the lesson, nini, the idea, business plan chini vizuri. Nikaita some of my friend whom I trust, nikashare the idea to them na walipokea. In fact, wakasema we are supporting this thing, tuko pamoja, and we sat down and gave ourselves time limit that within 2 months tuhakikishe kila mtu ako na around 225,000. So you find that each member have contributed around 25,000 to ensure that we have reached our target of raising 216,000.
And so far unaweza sema kwamba pia umetengeza faida, umeona hasara yote ama ni faida kwenda mbele tu?
Kwa sasa naweza sema faida iko chini, ama bado naweza sema faida iko kidogo, kwa sababu faida inatoka wapi? The moment production inakuwa zaidi, ndiposa unapata faida mingi. Lakini unapata with the freezer, naweza lipa stima, naweza lipa rent, naweza pata pesa ya kununua sticks na hizi reagent. So unapata bado profit iko chini, but the moment nitapata freezer kubwa yenye nabeba 3000 ice, of which wakati kuna sometimes huwa kuna market rush zaidi. Recently tumeenda kwa Presenter Kai kupeleka ice huko. Hata there are some videos I shoot with my phone. Tulienda huko kupeleka ice and we went with 600 ice. So unapata rush kama hizo, unauza ice mingi sana.
Wakati wa harusi na sherehe sherehe.
Wakati wa harusi na sherehe, kama kuna games, sports pahali, hata matanga pia tunapeleka ice hiyo Saturday. Jua iko, watu wanaomboleza, lakini pia wale ambao wanataka kukata kiu tunawasaidia kukata kiu na rambaramba.
So mtu analia lakini eh?
Lakini
Anyway, bila shaka sasa hivi ikifaulu zaidi unasema kwa mwalimu wa maths sasa itakuwaje?
yeah. With education, mwalimu, you can still balance, but what I've come to realize that most billionaires are entrepreneurs.
Taacha hiyo.
So Because my aim is to be a billionaire one day and very soon, I have to engage myself in entrepreneurship. Nikuwa na entrepreneur, nihakikishe kwamba business ndio itanisaidia zaidi.
Alright.
Yeah.
So Dr. Safi kabisa, msikilizaji, mtazamaji wa Coco FM, bila shaka umeweza kumsikia pale, ni squad ya watu kama 9 hivi. Oyoo ndio tumeongea naye na amezungumzia pale kwamba pia bila shaka kila kitu inaanza pale kwa idea. So kama kwa kijana pale mtaani, bila shaka usifikirie kwamba labda hauna hela, uko na idea ya biashara, kuingia pale kitaa, kuweza kuhustle hapa na pale. Cha kwanza kabisa have the idea, alafu utaweza kupata usaidizi mbele mbele. Kutoka hapa mtaani, hustle mtaani, mimi ni Kasim Mbui pale ndani ya Janjaruka 254. Bye bye for now.
Tupige hustle. Mtaa kwa mtaa. Tukisonga na Coco FM. Mtaa kwa mtaa.